Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema sala na sadaka ya wazee ni muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa, kwani zinalitegemeza kanisa. Hii ni changamoto na mwaliko kwa wazee kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na vijana ili kuwarithisha tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kitamaduni. Wazee waendeleze majadiliano na watoto wadogo pamoja na vijana wa kizazi kipya, kwani katika maisha yao wamebahatika kuwa na kumbukumbu, ujuzi, maarifa na imani, mambo ambayo wanapaswa kuwarithisha vijana wa kizazi kipya, na kama wasijisikie kuwa ni watu waliopitwa na wakati. Maisha ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu inayopaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuendelezwa na wote. Tarehe 16 Aprili 2022, familia ya Mungu inamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kumbukizi la miaka 95 tangu alipozaliwa Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16. Ni kweli kwamba mwili wake unaendelea kudhohofu kwa sababu ya uzee, lakini bado anayo akili angavu, mcheshi na mchangamfu. Tarehe 16 Aprili 2022, familia ya Mungu imemwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa kumbukizi la miaka 95 tangu alipozaliwa Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16. Ni kweli kwamba mwili wake unaendelea kudhohofu kwa sababu ya uzee, lakini bado anayo akili angavu, mcheshi na mchangamfu. Tarehe 13 Aprili 2022, Baba Mtakatifu Francisko alimtembelea Papa Mstaafu Benedikto wa 16 ili kumtakia heri na baraka tele anapoadhimisha kumbukizi la miaka 95 tangu alipozaliwa, pamoja na kumtakia heri na fanaka kwa maadhimisho ya Pasaka ya Bwana kwa mwaka 2022. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi la miaka 95 tangu alipozaliwa Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16, ni mtoto wa mkulima Padre Richard